Ni GraceUnderFire, kipindi ambacho kinakuletea historia za watumishi wa Mungu, wachungaji, waimbaji na watu wengine ambao ni watumishi wa Mungu. Inawezekana ukiwatazama hivi unaona kama maisha yao tu yanaenda kawaida, kila kitu kiko sawa, lakini hujui kwamba kuna mahali waliwahi kupita pamoto kweli kweli, fire. Na pengine isingekuwa mkono wa Mungu mambo yangekuwa mabaya zaidi, pengine tungewapoteza. Neno la Mungu linasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli na aseme sasa. Yaani kuna mahali ukivuka unasema isingekuwa Mungu pale nisingetoboa. Kwa hiyo leo tuko hapa kwenye GraceUnderFire, tuko na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye atatupa historia yake, kisa ambacho bila shaka wewe utajifunza, lakini pia pengine kitakutia moyo, lakini pia kitakusababisha usonge mbele kwa ujasiri, kwa sababu umefahamu kuwa Mungu anakutazama hata kama unapita mahali pagumu. Mimi naitwa Ebeni Mitimingi, karibu sana tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Nitampa nafasi mtumishi wa Mungu ajitambulishe mwenyewe, alafu tutaanza mazungumzo yetu. Karibu mtumishi wa Mungu, habari za leo?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana kabisa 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 kabisa.
Uko vizuri? Yesu bado mshindi? Hiyo sauti na namna unavyochangamka inaonekana kweli ni mshindi kwenye maisha yako.
Namshukuru Mungu kwa kweli, kwa kweli.
Sawa, kwanza watazamaji wangetamani wajue majina yako na nafasi yako kwenye utumishi, alafu leo sasa ndio tujue kwamba huyu mtumishi aliwahi kupita wapi. Tunamuona kweli anahudumia kundi na nini, watu wanapokea, lakini huyu mtu ametokea wapi? Je, mambo yalikuwa mtelezo tu kama vile wanavyosemaga kwa Yesu tambarare au mambo kuna wakati yalikuwa kama wako Misri vile au ikawa ilikuwa kama safari ya Kanaani, mambo magumu njiani. Tuyafahamu hayo. Kwa hiyo kwanza majina, unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Maombi Ahobokile Mwakibinga, ni mchungaji wa Tanzania Assemblies of God. Niko natumika eneo la Mbwate, kanisa linaloliongoza linaitwa Betheli TAG.
Sawa, Mbwate iko wapi?
Iko maeneo ya Kibaha, ya eneo linaitwa Mkuza, linaitwa Mkuza. Kwa lile eneo linalochunga linaitwa Mbwate.
Oh.
Ya.
Sawa. Unahudumia Mbwate.
Ya.
Mtumishi, wewe ulivyosema tu mambo ya Ambokile hapo Mwakibinga nini, watu wajua kasa nyanda za juu kusini hiyo.
Ya, ni kweli kabisa.
Lakini umetaja Mkuza ni Kibaha.
Ya.
Safari yako kwanza, dalili za utumishi zilikuwepo tangu ukiwa mdogo? Wewe ni mzaliwa wa wapi na yalianza kuonekana tangu ukiwa mdogo au utumishi ulikuja baadaye?
Ya, mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Nimezaliwa sehemu fulani kunaitwa Itende. Ya, kwa mama yangu anaitwa Tupakisigwe. Kwa bahati mbaya sikumfahamu baba.
Oh.
Kwa hiyo tumezaliwa wawili. Na wote ni wa kiume.
Oh, wawili tu?
Wawili tu. Wote ni wa kiume. Na nilikuwa naenda kwenye Sunday school, naenda ibada kama kawaida, lakini sikuwahi kufikiri kwenye nafasi nyingine tena ya kichungaji. Sikuwahi kuwaza wala kufikiri wala kutamani, haikuwahi kutokea.
Kwa nini hata kutamani? Kuna kitu kilikuwa kikuvutii kwenye utumishi mpaka unasema hujawahi kutamani?
Kabisa. Maisha ya wale wachungaji nikiangalia hali zao.
Ukiangalia Hali zao kivipi? Kiuchumi?
Kiuchumi. Yaani nasema sasa hapo kiuchumi. Hapana, hata wazo alikuwepo na sikuwahi kutamani Hapana, sikufikiri kwa sababu ya ugumu, wakati mwingine mapito unayoona napitia, hali ngumu, fedha hawana, sikuwahi kufikiri.
kwamba nije kuwa mchungaji.
Sikuwahi kufikiri.
Kwa hiyo ilikuwa ukiwaangalia wachungaji namna walivyochakaa unasema yani mimi ndio niwe mchungaji? Sio kweli.
Kabisa. Sikuwahi kuwaza.
Kwa hiyo makuzi yako, ndoto yako ilikuwa ni nini wakati unakuwa?
Ndoto yangu wakati tunakuwa ilikuwa ni kupata kazi. Wakati mwingine yale mawazo ya kitoto kitoto, nikiwa nimesoma nikipata kazi serikalini, ya mimi nitakuwa labda meneja wa kitu fulani. Nawaza kwamba mimi natamani nasoma, lakini angalau tu hata ualimu Angalau hilo lilikuwa linakuja. Ya, lakini sio kwenye utumishi.
Mambo yalikuwaje? Makuzi yako, mwendelezo wake ukiwa Mbeya kule, hali ilikuwaje baada ya kumaliza masomo?
Ya, baada ya kumaliza masomo, namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya mama yangu. Kwa sababu ya changamoto pia alizopitia kwenye ndoa yake. Hakubahatika kukaa na baba yetu. Tumelelewa na mama upande wa baba wa mama, yani wa baba yake. Kwa ndiko tulikolelewa. Sasa alikuwa na misisitizo hivi kwamba mwanangu, nimewalea mpaka mlipofikia hapo, aliyesababisha mpaka umefika hapo ni Yesu. Mkimwacha huyu Yesu, kuna siku akasema neno gumu wakati kipindi kile magonjwa yanasikika haya magonjwa ya kisasa haya, kwamba hata ikatokea mkacheza na dunia mkafa kwa magonjwa ya ukimwi, mwanangu, ni kweli nitalia, lakini nitasahau, ila mimi nitakuwa nimeshakulia katika misingi ya kumpenda Yesu, kwamba mimi nimefika hapa ni Mungu. Kwa kama nao ukicheza naye, basi hilo tu kwa kweli lilikuwa linanisababisha kusimama sana, kuabudu sana, hilo lilinisaidia sana. Ya.
Ukifundishwa kwamba maisha bila Yesu ni balaa.
Ni balaa, ni balaa.
Sawa, maisha yaliendeleaje?
Na namshukuru Mungu, baada ya pale nikaendelea na wokovu, kaendelea na wokovu, nimeenda baadaye nimekaa Mbeya. Nakumbuka kisa kimoja. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza kusababisha utoke mahali kwenda mahali fulani. Nakumbuka kuna binti nilikuwa nimemchumbia.
Mwaka gani na ukiwa na umri gani?
Ilikuwa ni 2003. 2003. Ya 2003.
Ukiwa Mbeya.
Nikiwa sasa nimetoka Mbeya niko Vwawa sasa.
Vwawa
iko Vwawa na sasa hivi ni mkoa wa Songwe.
Aha, okay.
Ya, nimefika pale.
Na huko ulienda kwa ajili ya nini? Nyumbani ni Mbeya.
Nyumbani ni Mbeya, lakini Mbozi kuna mjomba wangu ambaye aliniita baada ya kusoma kuona mambo yamekuwa magumu, akanipeleka kwenye fani fulani angalau ya fundi fundi hivi.
Ulikuwa ufundi wa nini?
Ulikuwa ni wa kushona shona. Akanipeleka pale, kajifunza, nikapata binti fulani na alikuwa amesimama vizuri. Basi nikasema hapa ndio penyewe. Kwa hiyo nimemchumbia, na unafahamu sisi tulio na Yesu tuliokoka huruhusiwi kufanya tendo la ndoa kabla ya nini? Kabla ya ndoa. Sasa nimekaa yale mahusiano, akiwa anasoma akaenda chuo cha ualimu, baadaye akabadilika. Sasa yale mabadiliko kwa kweli, si unafahamu mazomeo na ulijifanya umeokoka, Yesu wako yuko wapi?
Kiko wapi?
Hajakusaidia. Ikanisababisha nitoke pale sasa na kwenda kuishi Pugu, Dar es Salaam.
Subiri.
Yeah.
Uko mkoani Songwe.
Sawa.
Umempenda binti. Kwenye kusoma kupanda level hii level ile, ameanza kubadilika.
Yeah.
Uliona nini mpaka ukasema hapa kuna mabadiliko hapa tayari?
Jambo la kwanza, alituma message. Alitumia rafiki yake wa karibu. Alafu akajifanya yeye ana mahusiano na mtu mwingine. Nilipoipata ile message mimi nilishtuka. Kwa hiyo ilibidi nimpigie rafiki yake. Kwa bwana, kuna message imekuja sijaielewa. Akasema kwa kweli nikwambie ukweli. Hii message ni yeye mwenyewe. Ili wewe ukate tamaa. Lakini nimemshauri kwamba inakuwaje unafanya hivi? Lakini amesema bwana hajisikii tena. Kwa hilo nikajua hata nikisema nilazimishe baadaye litanisumbua.
Itakuja kuleta shida.
Italeta shida. Litaleta shida kiasi ambacho kikanipelekea kwamba niweke ni sawa na mtu anapokufa. Kwamba mtu anapokufa, tunapomzika tunamsahau, tunapata maumivu, lakini unajua basi amekufa, hawezi kufufuka tena.
Sasa mtumishi, wewe ulikuwa unashona nguo.
Yeah. Yeah.
Na ukampata binti huko na nini, lakini ulikuwa umeshika wokovu.
Yeah.
Tudokeze kidogo kwenye kazi yako ya kushona. Kuna mambo ya kupima. Si ulikuwa unashona nguo zote za kike na kiume?
Hapana. Mara nyingi nilibezi kwenye za kiume.
Aha.
Yeah.
Sawa. Umepigwa kitu kizito.
Yeah.
Songwe Tupugu mbali sana. Yaani Songwe mpaka Dar es Salaam ni mbali sana. Nini kimekuleta Dar na ilikuwa mwaka gani? Na kweli ni kwamba baada ya kuachwa tu ndo hasira umeamua kuondoka au zilikuwepo sababu nyingine?
Ya, basi nashukuru kwa swali lako zuri mtangazaji. Unajua tuwe wa kweli, kuna hali ukikutana nayo kibinadamu, hata unapoyaona mazingira, ukipita kuna namna unaweza ukaona kumbuka. Nikasema sasa nibadilishe mazingira.
Kukimbia trauma.
Ya. Sasa wakati nimewaza kubadilisha mazingira, hiyo siku nakumbuka nikawa namuaga mke wa anko wangu pale nilipokuwa nimefikia Vwawa sasa. Nikawa namuaga namwambia bwana, nataka niende Dar es Salaam. Lakini moyoni mwangu nikasema kwa sababu ninakwenda Dar na Mungu hakunilindia huyu niliyetegemea nitamuoa. Kule nitaingiza kila mwanamke. Nitalipiza kisasi kwa sababu Mungu hajanisikia. Kabisa. Sasa nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2004.
Mwaka gani hiyo?
2004, ya 2004. Nikasema nakwenda kulipiza kisasi kwa sababu Mungu hajanisikia. Sasa wakati naendelea kuwaza hivyo, yule mke wangu ananishauri, anasema, "Njoo mwanangu, utaenda huko, watakuja wanawake wa kila namna. Mwanangu jilinde."
Wakati huo umesema wakija hao ndio watakubali.
Wakija nikasema bahati nzuri wanana ananifahamu. Kwa watanikoma. Kwa wakati anishauri, jitahidi mwanangu, jilinde Mungu. Nikasema ongea tu, lakini lazima. Unajua mwanadamu ana mapungufu na madhaifu. Kuna wakati unapoomba kutegemea kitu fulani kikienda tofauti, unavunjika moyo, ya hasira na uchungu, alafu unamkasirikia Mungu kwamba unaona ni kama hajakutendea haki, kwa nini amenyamaza?
Kabisa. Hasira na uchungu.
Kwa hiyo likawepo hilo wazo. Kwa nashukuru Mungu, nikatoka kule nikaifikia Dar es Salaam.
Kwa nani?
Pugu kulikuwa na ndugu yetu mmoja alikuwa Vwawa kule. Kwa hiyo nikiwa kule nimuomba nipangie chumba, apange chumba Dar es Salaam ili nije kuishi.
Dar es Salaam ili uje kuishi. Ulikuwa umekusanya shilingi ngapi kwenye kushona kwako na ulikuwa ushashona kwa muda gani?
Ni muda mrefu kidogo, wastani miaka 7. Miaka 7. Kwa hiyo nimefanya hiyo miaka 7. Kwa hiyo nimetoka kule nikiwa na tape. Unajua ukiwa na ujuzi fulani unajiamini kwamba atafikia kwa fundi yoyote na maisha yataendelea.
Ndio.
Kwa hiyo nililipia chumba nikafikia hapo Dar es Salaam na kutafuta eneo na kuanza kufanya hiyo kazi. Sasa
Kwamba unakuwa unaenda kwenye kituo cha mtu ambaye ana cherehani zake au ulinunua cha kwako?
anaenda kwa mtu sasa, si ni mgeni, huo mji ni mgeni na hilo eneo nilikuwa sijawahi kufika kabisa.
Kwa hiyo ulipanga kwamba mimi napangishiwa chumba nipate mahali pa kulala, lakini
Pa kulala, pa kazi. Kesho yake asubuhi niliweka mkasi wangu mfukoni, tepu mfukoni, nikaanza kutafuta mafundi wako wapi.
nitatafuta. Ukifika unawaambiaje sasa?
Nasema jamani, na mimi ni fundi mwenzenu. Nimetoka mahali fulani. Niliwaeleza sasa nimetoka Mbeya, nimekuja kwa ajili ya kazi jamani. Kaniambia kaa hapo endelea. Namshukuru Mungu, usiku nimefika, asubuhi nikapewa, nikaanza kazi.
Ilikuwa sehemu gani? Pugu sehemu gani ulipata?
Ilikuwa ni Pugu, maeneo fulani naita Kigogo Fresh.
Kigogo Fresh.
Kigogo Fresh.
Unamkumbuka huyo fundi aliyekupokea?
Sitomsahau, alinitendea mema sana.
Anaitwa?
Anaitwa Abdul.
Aha.
Ya, kabisa.
Akakupokea tu.
Alinitendea mema sana. Na alinipokea, kaniambia ndugu yangu kaa hapa.
Kaanza kushona.
Nikaanza kushona.
Maisha ya Pugu yalikuwaje?
Ya, maisha yalikuwa ni mazuri. Na lile wazo la kwamba sasa nimetoka kule huku watanikoma, nikashangaa ndani yangu kwamba sasa unasema watakukoma na mimi ni Mungu. Ukifanya hivyo tunaona nani utakayekaa naye. Basi wazo likayeyuka, nisema basi Mungu nisaidie.
Si nikatafuta balaa.
Ya, nikasije nikatafuta balaa. Basi nikamwambia Mungu nisaidie.
Ulisikia tu kuachana na lile wazo.
Ya, kuachana nalo.
Sawa.
Ya.
Kwa hiyo sasa maisha ya hapo Kigogo Fresh yalikuwaje?
Kwa baada hapo niliendelea na shughuli zangu. Tulipokaa kwenye ile ofisi. Kumbuka Abduli pia alikuwa na ndugu yake pale. Sasa ndugu sitaki nimseme. Sababu unajua mtu mwingine anaweza kukutumiwa ukadhani anatumiwa kwa ubaya, kumbe ni kwa wema. Namshukuru Mungu nilikuwa napata watu sana. Sana sana sana. Baadaye yule bwana akafanya kampeni mdogo mtu kwamba huyu bwana lazima tumfukuze hapa.
Okay.
Sasa cha kumshukuru Mungu, wakati nimefika zile ndogo ndogo nilizokuwa napata nilikuwa na kibubu. Kwa nikawa naweka ndogo ndogo humo. Naweka ndogo ndogo.
Kwa niliposikia tu zile tetesi, mimi ikabidi nikaage kabla.
Yaani kabla hujafukuzwa ukajiondoa mwenyewe.
Nikajiondoa mwenyewe. Nikaenda kumuaga, ni sababu nashukuruni jamani, mmekaa na mimi, mmenipokea vizuri. Kwa hiyo nawashukuru. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kesho yake kukawa kuna mabanda yanauzwa. Unajua kuna yale mabanda huwa yanatengenezwa. Ya, nikaambiwa kuna banda linauzwa. Kwa lile banda nikaenda nikanunua, nilivunja kile kibubu. Nikaenda kununua na kumbuka kama nilikuwa nimeweka kama 300,000 hivi.
Kwa na shilingi ngapi hiyo?
Kabisa ndio ilipatikana. Nikanunua kama 200,000. Kwa lile eneo la wazi nilikodi kama nilikuwa nalipa kama 30. Nikaanza hapo. Nikaanza kuendelea maisha hapo, nikaendelea kushona hapo. Baadaye nikatoka pale, kuna eneo fulani la soko akawa nagawa maeneo. Nikaenda nikakamata eneo, nikaanza hapo. Sasa tumeanza hapo. Baadaye sasa nakumbuka Mungu akanipa neema sasa ya kuchumbia sasa. Ya kuchumbia. Maana kumbuka nilikuwa niko CS kwenye vijana. CS ni kiongozi pale, nikamuona.
Ukisema CS unamaanisha?
Nikiwa na maana idara ya vijana. Ya idara ya vijana kwetu tunaita CS, yani vijana ambao tunasema ni tunasema ni yani kazi yao ni kueneza injili, kushuhudia ya na mambo mengine hayo. Kwa hiyo nikajiunga pale. Baadaye Mungu akawa mwema, nikafunga ndoa. Lakini kwa mazingira magumu. Kwa mazingira magumu nikafunga ndoa, nimeshamaliza kufunga ndoa. Nakumbuka siku moja nimeenda kazini karibu wiki hivi, narudi sina hata 100. Sasa nikawa natembea, naporudi nyumbani naangalia chini, huenda naweza nikaokota hata chochote njiani.
Hebu subiri kidogo. Umesema umefunga ndoa kwenye mazingira magumu. Kwa mazingira ya namna gani?
Ya, kwamba mimi hata mahari yangu waliopanga nimeenda ukweni na 150,000. Nilipangiwa nakumbuka kama 1.5 milioni. Nakumbuka mke niliye naye akaniambia, bwana, hiyo hawawezi kukupokea. Kwa hiyo jitahidi uongeze. Nikamwambia basi kama haiwezekani, inawezekana Mungu akunipangia wewe mke wangu. Unajua tatizo bado unakuwa na kile kitu ambacho kilitokea. Ya. Basi bahati sasa basi wewe njoo tu. Kwa tukaenda pale kweni. Si unajua tena kuna zile kashikashi, ni kama umetudharau kiasi gani hiki. Huwezi kuamini mtangazaji, Mungu alimuinua mtu pale. Ilipatikana hela nusu ya kupunguza mahari.
Alitokea wapi?
Tuliongozana naye kwenye ule msafara Wa kwenda kutoa mahari.
wa kwenda kutoa mahari. Kwa hiyo alivyoona mzozo pale akasema jamani, nyingine nalipa.
Haina lipa.
Alikuwa ni nani yako huyo?
Niseme ukweli, ni mdogo wangu.
Okay.
Kabisa, ya, ni mdogo wangu kabisa. Ambaye ni tuko wawili.
Okay.
Basi baada ya hapo tukafunga ndoa. Sasa nakumbuka siku moja wakati naendelea sasa na kazi hiyo, siku moja nikiwa nimekaa nikaambiwa kuanzia leo unaacha hiyo kazi unaenda kunitumikia.
Subiri. Maisha ya ndoa. Umeshaoa hivyo kwa kuungaunga hela hamna na nini?
Yeah.
Maisha ya ndoa yalianzaje? Na ulimconvince vipi mchumba wako akakuelewa kwa maisha ya kuungaunga kwamba sasa nikwambia wewe jitafute kwanza? Yaani ilikuwaje amekubali tu mwanze maisha una kitu unaungaunga, watu wasipoleta nguo mambo yanakuwa magumu.
Tena kiukweli, mke wangu ukienda pale nyumbani kwao gari zimepaki. Sio mtu wa hali ya kawaida ya chini. Na hilo swali hilo ni la msingi sana. Ni mtu wa maisha ya juu. Na nilimkuta akiwa na kazi yake, ni nesi. Na kwa kweli pia alipata vita. Unaenda kuolewa na mtu huyo unamfahamu vizuri? Si tunafahamu watu wa Mbeya wana kiburi. Lakini mke wangu aliyekuwa mchumba wangu kipindi hicho na sasa ni mke wangu, alisema mimi nitaolewa naye kwa mazingira yoyote yale. Ya, alisema hivyo kabisa, nitaolewa naye. Kwa hiyo hata ndoa yangu mimi mpaka tunafunga ndoa ilikuwa ya changamoto sana. Nakumbuka hata ile Ya, nakumbuka hata hela ya kukodia taxi mimi nilikuwa sina.
Watu wanapinga pinga.
Yaani kama kuna watu wanaweza kusema litia aibu, basi mimi nilitia aibu kabisa.
Ulitia aibu vya kutosha.
Nakumbuka kuna yule wakapambana pambana vikalipwa kiasi kiasi hakiku nani. Basi nimetoka pale, nakumbuka yakaanza maisha ya ndoa ni ugumu hivyo hivyo. Nakumbuka siku moja kama nilivyokuambia kwamba nimerudi hamna hata kitu, tulilala njaa kwa mara ya kwanza.
Hapo ni siku ngapi baada ya ndoa au miezi mingapi ama mwaka?
Miezi, wiki, nadhani kama wiki mbili.
Yaani wiki mbili tu baada ya ndoa, mke mpya anakula msoto wa njaa.
Yeah. Yeah. Tulilala njaa.
Hiyo siku ambayo unasema ulirudi ukiwa unaangalia chini ili labda unaweza kuokota fedha.
Yeah.
Hiyo siku ilikuwaje kazini tangu unaenda ile asubuhi mpaka ukajikuta umetoka bila kitu?
Kiukweli ilikuwa ni njema tu. Ilitoka tu tangu nimeoa kukawa kama kuna ugumu fulani.
Baada tu ya kuoa.
Yeah. Kwa kama wakati mwingine kama huna Mungu vizuri, wale wa duniani wana kawaida wanasema nimewezekana nimepata mkosi.
Umeoa mkosi.
Yeah. Lakini sasa nikawa najua hii hali maana yake nini?
Na kwa siku ilikuwa wanaweza wakaja wateja wangapi kwa ajili ya kushona labda au kurepea, kurekebisha palipocha?
Wanaweza wakafika hata 10. Nashukuru Mungu nilikuwa na kibali sana. Nilikuwa na kibali sana. Kwanza wakafika 10 na zaidi.
Kwa baada ya kuoa tu likakata.
Hiyo miriji ilikata.
Watu hawaji.
Watu hawaji. Hawaji kabisa. Nakumbuka hata kipindi cha ujauzito wa mke wangu, sina hata shilingi. Mke wangu anasema najisikia kama tumbo linauma. Tukachukua tuenda tupanda daladala kawaida, tukajua ni hali ya kawaida. Nafika hospitali anasema natakiwa huyu uchungu umeanza, kwa natakiwa apumzike. Yaani unajua Mungu ana njia zake. Dada yake akasema naomba shemeji nimchukue afikie kwangu kwanza kwa. Yaani akasema naomba tu afikie kwangu. Nikasema basi hakuna shida. Alilipa gharama zote. Yaani kiasi kwamba mpaka mimi nilishangaa kwa kweli.
Okay.
Ya, alilipa gharama zote kwa upendo kabisa.
Sawa, turudi kwenye ile siku ambayo mmelala njaa.
Ya.
Alikuelewa ule usiku kwamba sasa leo ndio tunalala, tunahesabu kenchi.
Hapana. Unajua niseme ukweli. Unajua watumishi wengi mara nyingi wao wanyoshi maelezo. Hakunielewa. Alikuwa analia.
Kwamba bwana nimerudi ndo sina kitu hivyo.
Ya, alikuwa analia. Nadhani kulia kwake alikuwa anakumbuka na yale mausia.
Kwamba tulikwambia sisi huyo unaingia
Tulikwambia huyu unayeingia huyo sio sahihi. Alilia. Kwa hiyo nahisi alikuwa alikumbuka vyote hivyo kwamba yale yaliyosemwa nadhani ni haya. Yale yaliyosemwa ni haya. Ya. Ya. Ya.
Mpaka asubuhi
Mpaka asubuhi.
ikawaje?
Basi nikatoka pale, sina namna sasa. Nikatoka nikaenda mahali nikamweleza mtumishi fulani, akanipa vishingapi kama 2000 nakumbuka, nikamwachia pale, siku zikaenda. Lakini hatukuwahi kuwa na yale maisha kwamba sasa tumetulia katika kazi ambayo naifanya, kwamba sasa tumetulia. Haikuwahi kutokea.
Kwa wateja waliendelea kuwa wachache hivyo hivyo.
Wachache, lakini unashangaa
Kodi lakini ikawa inalipwa au ilikuwaje?
kodi ya nyumba niliyokuwa naishi sasa, alikuwa analipa mke wangu sasa,
Ah, okay, kupitia kazi yake.
ya kupitia kazi yake, maana sasa mimi sina namna. Lakini alikuwa analipa nadhani pia kwa maumivu. Ya, kwa maumivu.
Okay.
Ya.
Hiyo siku wakati mmelala njaa, mkeo si alikuwa na kazi au ilikuwaje?
Alikuwa na kazi. Sasa kwa nini tulilala na sijajua njia za Mungu ilikuwa ni nini. Na yeye kipindi hicho alikuwa hajapokea mshahara bado.
Kwa hiyo ulikuwa unategemewa wewe.
Yes. Maana mimi si ndio baba. Ya.
Kichwa cha nyumba.
Kichwa cha nyumba.
Kichwa cha nyumba kimerudi huku njiani kinaangalia kiokote hela.
Kiokote angalau hata 500. Lakini unakuwa wakati mwingine unakuwa kama kichwani hazikutoshi kabisa.
Unaweza kuhisia umechanganyikiwa.
Kabisa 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 kabisa. Ya. Basi nikavuka namna hiyo, tunamshukuru Mungu. Na siku zikaendelea na maisha yalienda, lakini kwa ugumu ugumu. Ya, kwa ugumu ugumu.
Mpaka mnapata mtoto wa kwanza huyu.
Mpaka napata mtoto wa kwanza.
Mambo ni magumu.
Mambo yalikuwa ni magumu. Lakini tunamshukuru Mungu. Kuna wakati tulikuwa tunaishi kwa furaha na amani. Mungu alikuwa ni mwema.
Okay.
Ya.
Sawa. Wito ulitoka wapi?
Sawa. Sasa na
Wewe umejifunza kushona. Unashona nguo. Wateja kweli wamepungua.
Uchungaji wewe ulishakataaga hayo mambo kwanza taki kabisa.
Kabisa.
Haya mambo ya kusikia sauti ya Mungu yalitoka wapi?
Sawa kabisa. Nakumbuka siku moja nikiwa ofisini sasa, nikasikia sauti kabisa ndani, sauti kuanzia leo huu ni mwisho wa kufanya hii kazi, nataka ukanitumikie. Nikasema hapana. Na mtangazaji, ninachokuambia niko serious kabisa. Nikasema hamna, Mungu wa namna hii niache. Alafu kumbuka sina nyumba, naishi nyumba za kupanga, nalipa kodi za watu. Nikamwambia sio rahisi, haiwezekani. Nakumbuka tena siku hiyo nilinyamaza kimya kwanza. Kesho yake ninaenda kanisani, nikasikia limekuja kwa nguvu, acha unachokifanya, nataka ukanitumikie. Baadaye ikabidi nimpigie mtumishi mmoja, tukaa naye pale kanisani, alikuwa vizuri sana. Kaambia mtumishi, kuna jambo linanitisha na nadhani hii ni roho nyingine. Akasema kwa nini? Nikamwambia eti naambiwa niache hiyo kazi nikamtumikie Mungu, mimi naishije? Akasema hapo hapo, wakati unaendelea kumsifu Mungu hapo mbele, nimesikia kabisa wewe ni mchungaji, ila shida mke wako atapokeaje? Nimeambiwa hapo ndio kutakuwa na tatizo.
Okay. Yeye mchungaji ameona.
Yeah. Sasa sio mchungaji sasa huyo niliyemwambia. Alikuwa ni mtu mwingine ambaye pia ameona pale. Alikuwa ni mshirika pale kanisani.
Ni mshirika tu, lakini ameona kwenye ulimwengu wa roho.
Yeah, sio mchungaji. Ameona naye kwamba ni kweli ndivyo ninavyo. Sasa naye akanitia moyo kidogo. Baadaye kuja kumshirikisha mke wangu. Unajua tunaposema ushuhuda mtangazaji, na tunasema ili watu wengine pia wanapojifunza. Ya mke wangu aliniambia neno moja. Mimi nilisema naolewa na mwanaume, sio mchungaji.
Okay.
Kabisa. Sasa mimi sikusema naolewa na mchungaji. Mimi naolewa na mume. Hiyo kazi sitaki hata kuisikia. Pakawa pagumu. Nikasema sasa nafanyaje? Nikaenda kwa mchungaji, sitomtaja. Ya, sitomtaja. Nikamweleza namna Mungu alivyosema na mimi na wito wa kwenda kumtumikia. Baadaye alikubaliana na mimi. Sasa nilipotoka, mke wangu naye akaenda kupeleka mashtaka kwamba mume wangu ana watu wanamshauri, sio wito.
Wanamshauri, wanamwambia uende kwenye uchungaji.
Wanasema uende kwenye uchungaji, lakini kimsingi hapana. Sasa siku nyingine nimekaa wakati yale maombi yanapofanyika, tunafahamu sisi maombi ya Kipentecoste ilikuwa ni moto. Nikasema sasa najichanganya katikati yao ili kama ni mapepo yalipuke. Maana Mungu wewe unajua ninavyokuamini. Yaani mimi mapepo yaniendeshe. Basi nakumbuka nikijichanganya kwenye yale maombi nasikia sauti ndani. Naambiwa kabisa maombi siwezi kulipuka, mimi ni leo wa Mungu. Lazima kile ninachotaka nikwambie ukafanye, lazima utaenda kutumika. Basi nilipomwambia kama nilivyokuambia, niliposema hivyo na mke wangu utofauti ukaanza hapo. Na vilikuwa ni vita kweli kweli. Mtangazaji, mimi yani kuhubiri mtaani, barabarani, nilikuwa siwezi. Huu ujasiri nilikuwa sina kabisa.
Kwamba ni kama kujidhalilisha, kwenda kujianika.
Kama Kwenda kujianika haiwezekani.
Yesu anaweza stand.
Wapi? Nilisema hiyo haiwezekani. Nakumbuka siku moja wakati nimepeleka hizo habari, nakumbuka mjomba ambaye walijua, dada ya mke wangu alijua, na tayari wakasema huyu atakuwa na shida kichwani.
Una shida ya akili.
Ya, amevamiwa, kwa sababu huwezi unakwenda kutumika, Mungu anakuambia uache kila kitu. Huyo sio Mungu. Huyo sio Mungu.
Tutakula nini sasa?
Tutakula nini sisi? Kwa hiyo amevamiwa. Da! Unajua kwenye kundi la watu wengi, alafu peke yako unaonekana una shida. Kwa kweli unakosa amani. Yaani kuna namna
Kwamba wananiona mimi network hazikamati.
ya network hazikamati. Inakuwa shida. Sasa nakumbuka siku hiyo nilitoka peke yangu.
Nikaenda tena kwa mchungaji. Nikamwambia mchungaji, bwana mimi Mungu ameniita nikamtumikie. Nafanyaje? Yule mchungaji nakumbuka alisema hivi, nasikia kelele kwa masikio yangu kwamba kuna watu wanakushauri, sio Mungu. Akasema hata kama ni Mungu, Mungu hawezi kukuambia hapo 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 katumike. Haiwezekani. Nikamwambia basi mchungaji, mimi naomba madam, sababu mchungaji alikuwa karibu na kanisa pale, nikamwambia mchungaji, haina shida. Unaonaje sasa unipeleke madhabahuni uniombee, hata mimi sipendi hii hali. Sasa hapana, unajua ninaposema hivyo hamna Mungu. Sasa mchungaji, naomba msaada wako sasa. Umesema inawezekana umesikia hayo ni masauti na nini, naomba ukaniombee. Baadaye akasema wewe nenda tu. Nikaenda pale madhabahuni nikaanza kuomba. Kaambia Mungu, nakuomba, haya mazingira yamekuwa ni magumu, nisaidie Bwana.
Hapo unaendelea kushona kama kawaida?
Nishasimama ndugu. Nishasimama mtangazaji. Kwani nilipoonekana nina shida ni wapi?
Kwamba ameacha kazi,
ameacha kazi, anang'ang'ania mambo ya uchungaji, na wewe utaishije? Na ndio ilikuwa swali kubwa, lakini hata mimi nikawa nakuja wakati mimi naishije? Lakini wakati mwingine kuna point hapo.
Wakati huo una survive kwa mshahara wa wife.
Sasa nimetoka pale, nimemweleza mchungaji. Sasa nimeenda nimeomba madhabahuni, nimeomba, nikashangaa Roho Mtakatifu ananiambia mimi ndiye niliye kuita. Huna namna ya kunikwepa. Basi nikamwambia mke wangu sina namna. Mungu ameniita tumtumikie. Akasema mimi sikubaliani na hiyo hali. Hapo ndipo vurugu zikaanza.
Mna mtoto mmoja au wawili?
Tuna mtoto mmoja sasa.
Okay.
Yeah. Hapo ndipo shida ilipoanzia sasa.
Mnagombana.
Siku moja nimetoka kuhubiri.
Unaenda kuhubiri wapi?
Njia panda hivi barabarani.
Njia panda ya wapi hiyo?
Nakumbuka nilikuwa sehemu fulani, ukiwa Dar es Salaam sehemu fulani inaitwa Ulongoni. Niko na tenzi yangu naimba, nikaanza kuhubiri. Sasa narudi nyumbani. Nakuta gari imepaki nje. Vyombo vinapakiwa vyote kwenye gari. Nafika pale ni mke wangu. Na naposhuhudia hivi sio kwa lengo baya, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaa anapita mahali akadhani na mpaka tumefika hivi sasa anaweza kusema hamna bwana. Nilikuwa nashuhudia kwa lengo zuri tu. Nikakuta dada mtu na mke wangu wamekusanya vyombo vyote vinapakiwa kwenye gari. Nakumbuka niliachiwa ndoo tu ya chooni. Vitanda, vitu gani vyote. Kuwasalimia pale, wapi. Namshukuru Mungu, nilipiga magoti. Kama Mungu, kama haya yanatokea kwa ajili yako, basi nakushukuru. Asante hata kwa ajili ya haya. Basi mke wangu akaondoka. Ukumbuke kama tuna mtoto mmoja, kwa lugha nyingine manake ndoa hiyo ni mbichi. Kwa nikawa naenda na hubiri, narudi kwenye chumba changu kimoja.